Kwa hivi sasa mtazamaji, wanafunzi wa kike kutoka vitongojini duni wanaohudhuria masomo katika shule za umma kaunti ya Uasin Gishu wanapewa sodo zitakazowezesha kuendelea na masomo bila kuhangaika. Shughuli hiyo inaongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Sholei, na kwa hivi sasa tunaungana naye John Wanyama kwa maelezo zaidi. John Wanyama, kama unatupata vizuri, ni yapi yanayoendelea kwa hivi sasa?
Na Mlulu, katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo, vile umesema kwamba wanafunzi wengi wa kike ambao wanatoka vitongoji duni na ambao wako katika shule za umma leo watapata msaada wa kupata sodo, kwani unakumbuka kwamba wengi wanapata tatizo kuu sana wakati ambapo wako katika hali hiyo ya hedhi, na wako hapa, kama mpiga picha wangu atakuonyesha wanafunzi wako pale tayari wamekaa wametulia, sodo ndizo zile pale, na tunaarifiwa kwamba ni wanafunzi wengi ambao watapokea msaada huu ambao unaongozwa na mwakilishi wa kina mama katika eneo hili na pia naibu spika wa bunge la taifa la Kenya. Ninaye hapa Gladys Boss. Mheshimiwa, asante sana kwa kupata fursa ya kuzungumza nasi. Sodo hizi unapewa kina nani? Mbona umeamua zinapeanwa kwa wanafunzi ambao wanatoka pengine vitongoji duni, shule ambazo ni za umma, wale ambao hawana uwezo? Je, kuna tatizo?
Yes, kuna tatizo na hii maneno tulianza kuongelea zamani sana. Nakumbuka wakati Justice Njoki Ndung'u bado alikuwa member of parliament, alianza hii maneno ya kuongea juu ya sanitary towels, kwa sababu wakati huko that time research ilionyesha kwamba that watoto wasichana wengi hawako wanaenda shule wiki moja kwa kila mwezi kwa sababu ya aibu na waweza wako na sodo. So therefore tukaona ilikuwa ina affect wasichana sana kwa development kwa shule. Na wakati huo tuliweza kurudisha kutoa VAT tax kwa sodo wakati huo, lakini baadaye tukaendelea kupigana kama wakina mama kupigania hii right ya wasichana kuweza kupata equal chance kwa shuleni. Na mimi nafurahi leo kwanza kwa sababu wakati huo ilikuwa miaka 15 iliyopita ndio tulianza kuongea juu ya hii, na leo nafurahi sana kwa sababu serikali yetu imesema that itapatia watoto wote wale wako kwa public schools free sanitary towels. Na ukumbuka mimi nilikuwa katika the movement ya wamama katika chama yangu ya Kenya Kwanza, na wakati huo president alisign the Kenya Kwanza Women's Charter. Na wakati huo alisema, "I, William Ruto, promise that I will do the following when I become president." Moja ya hiyo vitu ni kuhakikisha kwamba kila watoto wote kutoka JSS mpaka form 4 in public schools wataweza kupata sodo for free bila malipo yoyote. Na mimi nafurahi kwamba hiyo ametimiza. So najua sasa watu watasema, kwa sababu tulikuwa tunasema kama ameandika, una hakika itafanyika, na imefanyika sasa.
Pengine hali ikoje? Tatizo hili mmeweza kubaini likoje, hasa katika shule kama hizi za umma? Umeweza kuangalia, umefikia wapi?
Kwa sasa tumeweza, ukiona public schools zote zimepata, lakini bado tuko na shida kwa sababu kuna mashule zingine inaitwa private, lakini ni shule za chini, na sana iko kwa informal settlements. So hiyo ni informal schools, lakini kwa sababu hawajakuwa registered kama shule ya serikali hawapati. Na kwa sasa tumeanza kufanya hiyo mjadala katika bunge kusema hiyo category za hizo mashule bado lazima wapate, kwa sababu hiyo shule inajulikana na Ministry of Education na mkakati inawekwa kuhakikisha kwamba iwafikie pale. So hiyo ndio tunaomba. Yes.
Lulu anauliza, sodo hizi unapea msichana atatumia kwa muda gani? Ni mwezi mmoja, mwaka mmoja, itamwezesha kwenda hadi muda gani?
Anapewa throughout the year. Yes, so kwa sasa tumepatia hawa ya kutosha ya miezi 3 na alafu watapata zingine. Yes.
Naam, pengine tuzungumze pia na mwalimu mkuu wa shule hii tuweze kusikia ana yapi ya kusema. Mwalimu, hili tatizo limekuwaje katika shule hii? Angalia kamera pale. Na wanasichana je, wanataabika?
Asante, mimi ni mwalimu mkuu Elfas Tarus wa Eldoret School. Nashukuru kwamba kupitia Mheshimiwa Boss Sholei wanafunzi wetu hawa zaidi ya 800 wataweza kupata sodo hizo ili iweze kuwasaidia. Hawa ni wanafunzi kuanzia grade ya 5 hadi grade ya 8. Na kwa kweli ni kwamba wasichana wale, jinsi vile amesema, umekuwa na tatizo sana hata kukosa shule. Wengi wanatoka katika vitongoji duni vile ambavyo sisi tuko mjini hapa, na wengi ya wazazi wetu hawajiwezi.
Inabidi wanafunzi hawa wakati mwingine wakose shule, inabidi wakati mwingine hata wateseke wakiwa shuleni. Ikiwa kwamba idadi hiyo ya wanafunzi wengi hivyo, you can imagine situation ambayo inaweza tokea, mwanafunzi amepata wakati wake imefika, inakuwa tatizo kubwa sana. Mwanafunzi yule hata hali yake ya esteem yake pamoja na ile hali yake hawezi kuona shule ni sawa. Kwa hivyo nashukuru kwamba wakati huu jambo hili linatendeka hapa Eldoret Union School. Asante sana mheshimiwa na taifa letu la Kenya.
Asante sana, asante sana Lulu. Vile umeweza kusikia, unasikia kwamba shule hii ya Union pekee wanafunzi takriban 800 wataweza kupokea sodo, na siku hii ya leo wanafunzi takriban 4,000 5,000 pia wataweza kupata sodo hizi kutoka kwa mheshimiwa, ambao watasema kwamba ni jambo la aibu wasichana hawa kupitia kila mwezi, lakini ni hali ambayo kila mmoja anafaa kusherehekea na kujivunia, kwani ni hali ya kawaida, haifai kuwa hali ya aibu, na ni swala ambalo wanasema kwamba serikali iweze kuwafikia kila mmoja mahali ambapo ako, ili wanafunzi waweze kuendelea na masomo vizuri. Lulu.
Naam, shukran sana John Wanyama. Nimefurahishwa na Bi Gladys Boss Sholei alivyosema kwamba sodo hizo wataweza kutumia kwa muda wa mwaka mmoja, kwa hivyo ni jambo la kutia moyo. Lakini mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba waathiriwa wa mafuriko zaidi ya 200 kutoka